Mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena kwenye kipindi cha Swali Moja, na siku ya leo nataka niulize swali kuhusu baba wa imani Ibrahim. Hii ni Jugo Media na mimi ni Penteco. Ibrahim alikuwa na watoto wengi sana, si ndio?
Ndio.
Aliahidiwa na Mungu.
Ndio.
Na kweli alikuwa na wale watoto wao hakuwa nao?
Alikuwa nao.
Ehe, wale watoto walienda wapi?
Kwa taarifa yako ni mtego.
Wale watoto
Au ndo wale walichomwa na ule moto wa Sodoma na Gomora wakafa wote?
Mage hapo kwanza ncheke.
Watu waliochomwa Sodoma na Gomora. Sikufuatilia.
Hakufuatilia.
Ndio.
Lakini inawezekana kwa wale watoto walikufa wote.
Inawezekana.
Sasa kwa nini walikufa? Wakati Mungu alikuwa ndo aliyetoa.
Watoto walikuwa ni wengi. Na wale katika watoto wale walikuwa kila mtu na yani kila mtu na mambo yake.
Na kila mtoto alikuwa na mama yake.
Si watoto walikuwa wengi na mama walikuwa wengi.
Mama alikuwa kila mtoto na mama yake.
Ndio. Kwa hiyo kila mtu anazaliwa, kila mtu anazaliwa na tabia yake.
Kwa hiyo sasa
inawezekana walitawanyika.
Walitawanyika. Kila mtu akaenda akafa kivyake vyake.
Kila mtu akaenda maeneo mbalimbali tofauti tofauti.
Kwa hiyo kila mtu akaenda akatafuta sehemu ya kufa, kila mtu akafa.
Inawezekana.
Sasa nikupe kuna yeye aliambiwa kwamba na Mungu atakuwa na watoto wengi kama nyota za angani. Ushawahi kusikia kitu kama hicho?
Iko kitu ushawahi kupewa darasa hilo.
Ushawahi kupewa darasa hilo. Sasa mimi nataka nijue, na ni kweli alikuwa na watoto, sababu Mungu alimwahidi na kweli Mungu akampa watoto wengi, sio?
Ndio.
Sasa wale watoto wa Ibrahimu walienda wapi?
Watoto wa Ibrahimu walienda wapi? Sasa hapo ndo sijajua.
Hapo ndo changamoto.
Hapo ndo changamoto.
Pengele.
Hilo jibu hilo bado sijai kulisikiaga tena.
Ushawahi kusikia kama kuna watu mafuriko yalikuja dunia nzima, watu wakafa wengi, wakatengeneza safina?
Hiyo nimesikia.
Sasa kwa wale si ndio watoto wa Ibrahimu walikufa wote wale.
Kumbe ndo yani, basi sasa ndo nimepata darasa hapo.
Sasa swali lingine, Ibrahimu aliambiwa watoto wake, aliambiwa atapata watoto wengi. Akawa na watoto wengi sana, wengi. Unajua maana wengi?
Ndio, najua.
Sasa mimi nataka nijue alikuwa amezaa na wanawake wangapi mpaka wapate wale watoto wote wale? Ilikuwa ni 1000 2000 wale wanawake.
Kwa yani hapo sasa kama Mungu ndo alimuahidi kama atampa watoto wao wote, yani wengi wengi. Hapo inaonekana inaweza kawa ni wanawake wachache, lakini sema ndo kwa uwezo wa Mungu tu. Sababu Mungu ndo kashabariki hiyo.
Lakini wanawake wachache wanaweza kuzaa watoto wote. Unajua nyota za angani ni wengi sana.
Ndio kabisa.
Maanake wale watoto inatakiwa wawe kama mama zao wanatakiwa kama 3000, 4000.
Hiyo ni sahihi. Yani kwa hali sahihi lazima wanawake wawe wengi sana. Yani wanawake wawe wengi ili apate watoto wengi. Ila sasa kwa hivyo vingine si unajua tena wengine hajasoma dini. Yani sijui hata kama viongozi wa dini wanajua hayo yanayotokea, yani kama yani ukiuliza maswali yao sijui anaweza kajibu.
Nani?
Mimi Christian.
Aha. Unamjua Ibrahim? Ibrahim ni nani?
Ibrahim. Ni shuleni kwetu.
Yeye aliambiwa kwamba atakuwa na watoto wengi kama nyota. Ushawahi kusikia kitu?
Nishakusikia.
Sasa na ni kweli alikuwa na watoto wengi, si ndio?
Ndio.
Sasa wale watoto walienda wapi?
Sina kumbukumbu kwa sababu sijafuatilia.
Lakini inawezekana wale watoto ndio wale ambao walikufa kwenye ile nani unasema kulikuwa na mafuriko dunia nzima, wakafa wale watoto wote.
Na alibakiwa na watoto wangapi? Labda nikuulize wewe. Unieleweshe, alibakiwa na watoto wangapi baada ya wale wote kukufa? Wote walikufa.
Alibaki na mke wake ndo akazaa watoto wengine.
Sawa.
Lakini kwa sababu walipokuwa sasa walipobaki wenyewe ndo wakaanza kuzaa tena upya sasa mpaka tukafika watu wengi tena, ndio?
Unamjua Ibrahimu kwenye Biblia?
Ndio namjua.
Ehe, aliambiwa kwamba atakuwa na watoto wengi kama nyota za angani. Ushakusikia kitu kama hicho?
Kwamba atakuwa na watoto wengi kama nyota za angani.
Kwenye Biblia imeandikwa.
Ah, si hamna hiyo.
Kwa hiyo hamna sehemu ambayo Mungu alimwambia kwamba wewe utakuwa na watoto wengi kama nyota za angani.
Aisee, hakuna.
Hamna kabisa.